Golikipa.
Karibu we. Karibu. Kama tayari basi tusepe.
Mazoezi ya team Kiba yamemalizika na mshikaji unavyomwona mbele hapa alifunga goli mbili kwa dharau. Zile tambo zake alizomtambia Mbwana Samatta pale ndani amezionyesha hapa uwanjani. Kiba, unafikiri yale magoli uliyofunga pale utafanya hivyo Jumamosi?
Ndio vile vile nilivyofanya pale, ndio nitakachokifanya siku ya mechi. Yaani pale pale ulivyoona vile ndivyo nitakavyofanya siku ya mechi.
Tumezoea wewe kutamba. Hata mechi mbili zilizopita ulikuwa unatamba hivi hivi, lakini mwisho wa picha mlikuwa mnaambulia kipigo. Hebu haya mazoezi nimeona mbwembwe zako, unapiga pasi unaangalia Tegeta, unapiga pasi Kigoma. Hivi utambomoa kweli Mbwana?
Huyo anaanzia majungu. Yaani mimi naangalia Tegeta napiga pasi Kigoma.
Eh.
Kwa taarifa yako.
Ndio.
Kwa taarifa yako. Mechi hapa ni uwanjani. Pia dakika 90, lakini siwezi kusema kama najitamba ama vipi, ila dakika za mwisho ndio tuangalie siku ya siku kama yes or no. Kwa sababu naweza nikasema kitu hapa afu nikakupa msemo baadaye. Bwana Ali ulisema hivi, mbona imekuwa hivi? Mungu ndo anayepanga.
Ndio.
Tutakutana pale uwanjani.
Bwana poa.
Mwamnyeto yupo.
Morrison yupo.
Asinifokee kabisa. Yaani kabisa.
Mwamnyeto.
Ninamchapa hata afanye kitu gani.
Unamjua Mwamnyeto?
Afanye nini? Nakumbuka ya mwaka jana alikuja na mzungu kwenye hii press hapa. Akajitapa sana.
Kocha mzungu yuko wapi kocha wako?
Anaenda kusema
Edu. Edu anakuwepo, unajua kocha.
Anaenda kusema refa.
Hey, kwanza kitu kingine ilikuwa tumesahau kugusia, kuna mechi ya waandishi na ma sponsors, I mean wadhamini. Sasa sijui wenyewe mmejiandaa vipi waandishi? Ha?
Alafu kuna lingine nimelisahau.
Tulieni bwana, liko serious hilo.
Ngoja kwanza. Swala la Wizara ya Elimu, nafikiri sasa hivi tunafanya pamoja na Wizara ya Elimu.
Tulishasema.
Ulishasema eh? Mimi nalirudia.
Natea.
Tunafanya pamoja na Wizara ya Elimu. Kwa hiyo nadhani mnaweza kujipongeza kwa sababu tulipoanza nafikiri tulikuwa na nyinyi pamoja na wananchi ambao waliitikia wito. Kwa hiyo sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, nafikiri mwitikio wa watu wengine wanakuja kuweza kusupport hii event, na nadhani baada ya miaka kadhaa inaweza kuwa ni event kubwa sana ambayo inaweza kuleta wachezaji wakubwa zaidi kuliko Ali kutoka sehemu tofauti tofauti.
Kubwa sana duniani kutoka sehemu tofauti tofauti. Ha?
Kwa asanteni jamani, mnatusaidia kwa kifupi, mnatusaidia,
Wachezaji wakubwa kuliko mimi. Wewe jamaa huyu.
mnatubeba na nyinyi pia, si Ali na Samatta peke yake, bali kila mmoja ambaye anaamua, kwa sababu hatulipi mchezaji, ni urafiki. Wachezaji wote wanaokuja, waandishi wa habari, sijui kama mnalipwa, lakini ndio hivyo, mnatusaidia kuweza kufikisha habari na watu kuja kujumuika nasi. Kwa hiyo kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anachangia mafanikio ya hizi event tunamshukuru sana na tunawaomba muendelee kujitahidi hivyo hivyo, kwa sababu tunawasaidia watu ambao wanahitaji.
Wanahitaji. Kuna kwa kumalizia samani, Hapo uliposema SAMATTA kwenye wachezaji, sio sisi tu ambao mimi na SAMATTA hili swala ndo tunalitolea macho vipi. Hii ni kwa wachezaji wote ambao tunashirikiana nao katika mechi ya Nifuate event.
Ambao wanafanya
Tunashirikiana nao kwa sababu wanaona jambo gani tunalolifanya lina manufaa kiasi gani, na vile vile wao pia ni mchango mkubwa, kwa sababu tukisema sisi tufanye mimi na Bwana SAMATTA peke yetu, wakati tutapigana tu uwanjani mimi na yeye, lakini ikiwa nao wale means kwamba tunakamilisha hii event.
na
Kwa hiyo tungependa kuwashukuru sana kwa kujitolea kwao, na vile vile wanatakiwa waelewe kwamba kuna wachezaji wengi sana wazuri, ila Nifuate ni event ambayo pia inatia hamasa, inawahamasisha wachezaji kuweza kuperform vizuri vizuri sana, ili sisi wenyewe tuweze kuwachagua mwakani.
of course wanajitolea
Na kweli unavyoona ni kwamba wachezaji wako wengi, na mimi nikisema nichague timu, mimi nishawishike tu nichague timu, nitamchukua nani na nani, mbona this year hajanifurahisha bwana. Kwa hiyo nadhani wachezaji kutoka katika ligi mbalimbali ambao tunawahitaji katika Nifuate yetu huwa wanacheza vizuri sana na wanaperform vizuri, na wa encourage kwamba ana uhakika kabisa Nifuate atakuja kuchangia kitu fulani. Na wengine pia ambao hatujawaita wanatamani sana, haimaanishi kwamba hawajacheza vizuri, wanatamani sana, lakini timu inakuwa na watu wanaotakiwa, kuna limited. Watu 11, sababu wangapi bwana SAMATTA?
timu nzima.
Ah bana.
Sababu inaruhusiwa wachezaji wote.
Hii ni mechi ya hisani.
Hii mechi ya hisani.
Ndio nazungumza kwamba basi 22 sawa.
Ndio.
Sawa? Watu wengine wakitaka kuja wakifika 50.
Hata kama wengine wakibadilishana, hakuna wao, hamna timu ina wachezaji 50 katika mechi.
Sasa pointi yangu ilikuwa ni hivi kwamba kuna limit. Umeelewa?
Limit ipo.
Tunatamani tungeita kila mtu akacheza, lakini kuna limit.
Ndio.
Umeelewa?
Bana, huyu jamaa ananichapa hapa, lakini sawa, mimi nimemuelewa.
Yaani mwaka jana kwa mfano, yani mwaka jana kuna mtu aliingiza timu nzima, yani akatoa watu wengine akaingiza wengine. Sasa sisi wengine tuliochoka imekuwaje?
Wewe ruhusi.
Ndio maana akapata 6. 6 akitoa 3.
Sasa sio marefu. Sio marefu hata.
6 akitoa 3.
Umeona kazi hiyo? Watu marefa.
Anabadilisha tu.
Haya.
Yaani kuna vitu vingi sana umefanya. Vitu vingi ambavyo vimesababisha tukafunga.
Bana,
Bwana mimi nawashukuru sana jamani.
Jamani, kama mtu yote ana swali linaloelekea kwenye mchezo huu, kwenye tamasha hili,
kuna kwanza tiketi zinapatikana wapi?
Jambo nataka kumalizia.
Nafikiri kuna karatasi hapa ambapo watu wanaweza kupata tiketi.
Manara alishataja vunja bei sijui.
Nilishataja. Vunja nilishataja.
Hakutaja, hakutaja.
Ni shilingi 5,000 na 3,000, si ndio?
Hebu irudie.
Ama
Mbagala,
Mbagala Da Live,
Mbagala wapi?
Da Live, Vunja Bei, Magomeni Ice Cream na Beans Room ndipo maeneo ya tiketi zitakapokuwa.
Magomeni Ice Cream na Beans Room.
Sasa hebu niwaambie, kuna watu wanaweza wakafyatua tiketi. Basi nyinyi muwe na dini walau kitu. Hata katika jambo la hisani mtu anaenda kutengeneza tiketi feki. Basi kwa Mungu hamuogopi.